Bwana abariki. Kwa hivyo kulingana na neno la Mungu, kwanza kabla sijasoma langu, nitaenda tu haraka haraka kwa neno ambalo wametusomea kuhusu kutoka kitabu cha Kutoka 3. Hapo mahali vile Mungu ananena na Musa pametupatia ujumbe wa siku ya leo ya kwamba Mungu aliona Musa akiwa anachunga kondoo za Jethro, na wakati wake ulikuwa umefika amwite amtume. Praise God. Na Mungu akamuonekania, which means God answers by fire. God answers a prayer. Mungu hujibu, na akijibu, kwa sababu our God is a consuming fire, he answers by fire. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Our God, ukisoma Hebrews chapter 12 verses 28, ukisoma Biblia inasema ya kwamba tumeingia katika ufalme ambao hatutatetemeshwa. Praise God. Hatutababaika ya kwamba tuko wapi, because we are tuko mahali wapi, Mungu alitairisha wapi. Ndipo akasema nimekujibu Musa, na mahali umesimama ni mahali patakatifu. Na akaleta Yesu Kristo akaweka mahali pale. Biblia inasema ya kwamba if we are in Christ we are a new creature. Praise God. Ukisoma 2 Corinthians chapter 5 verses 17 inasema tukiwa ndani ya Yesu, yani patakatifu pa patakatifu ni Yesu Kristo. If you are in Jesus Christ, praise God. Hallelujah. Ndio sababu Mungu akasema Musa, toa viatu. Kutoa viatu ni kutubu dhambi. Praise God. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakiomba, mimi mbinguni nitashuka na kusikia, ili niponye nchi yao, ili niwaponye. Praise God. Kwa hivyo ile unyenyekevu wa kutubu na kuacha dhambi, ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna malipo. Praise God. Hallelujah. Kwa sababu neno la Mungu linasema tukiwa ndani ya Yesu Kristo, ikiwa tumefika kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sisi zote ni viumbe vipya, tumevua za kale, dhambi imetoka, tumetakaswa na damu ya msalaba. Hallelujah. Sisi ni viumbe vipya, tunakubaliwa kuingia katika ufalme sasa. Aha, ingia soma. Tumekubaliwa kuingia katika na ufalme. Mwenye ufalme ni Mungu moto ulao, na akijibu hujibu kwa moto. Hata kama wamekuchukia, wameshindwa. Sema watu ambao wamenichukia wameshindwa. Sema. Hebu soma.
Wakorintho wa pili
Soma huko nimewacha tu. Soma Hebrews chapter 11, chapter 12 verse 28.
Hebrews
Waibrania, Hebrews, the kingdom. We are in Jesus Christ. Tuko katika Yesu Kristo, viumbe vipya. Tunakubaliwa kuingia katika ufalme, na ufalme huu wa Yesu Kristo. Praise God. Ikiwa tumeingia, hatutishwi. Hebrews, Waibrania 12:28 inasema,
28 ndogo inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
sikia, kwa kuwa tumepokea. Wakati unaingia katika Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale imepita, sasa yote ni mapya. Praise God. Tunakubaliwa kuingia katika ufalme usiotetemeshwa. Praise God. Aha.
na muwe na neema
Na muwe na neema.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza.
Aha. Na kwa hivyo tumtolee Mungu ibada inayompendeza.
Pamoja na unyenyekevu na kicho.
Pamoja na unyenyekevu. Unaona vile Mungu anaambia Musa, toa viatu. Mahali ambapo umesimama ni mahali patakatifu. Hilo ni jiwe la Yesu Kristo. Unapoingia unakuwa kiumbe kipya. Yote ya zamani unaachana nayo. Yote unaanza kama mtoto mdogo anapozaliwa, anaanza kuona dunia mpya. Praise God. Kwa hivyo tunaingia katika ufalme ambao hatutetemeshi. Mtu hata tetemesha, adui hata nitetemesha. Praise God. Waganga hawanitishi because I am Jesus Christ. I am in Jesus
Christ.
Hali sitetemeki. Kwa sababu gani? Hebu malizia pale chini. Kwa nini sitetemeki? Because my God is a consuming fire.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ulao. Maana Mungu wetu ni nani?
Moto ulao.
Na akijibu anajibu kwa moto.
Kwa moto.
Alijibu Musa kwa moto. Wakati ulipofika, God's time is the best.
Amina.
Praise God. Piga Yesu makofi. Wakati wa Bwana ukifika, whether the devil like it or not, he will answer you.
Amina.
Hallelujah. Wakati wa Bwana ukifika kukuita ufanyie Mungu kazi, hata kama ni nini, atakupiga na magonjwa. Utaenda hospitalini shindwe. Utaenda kila mahali haitawezekana. Ukibeba tu polepole uingie kwa kanisa, maombi kidogo yenye wamedharau hii, ndio unaona mgonjwa anaamuka na anaanza kusema Bwana. Haleluya. Unasema kweli Mungu yuko, na unasema kweli anaweza. God answers by fire because he is fire. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi. Hapo imeingia kuhusu Mungu kuita Musa. Hapo imeingia. Aha. Sasa mtumishi wa Mungu ametusomea Ezra 4, kitabu ambacho mimi napenda sana kuhusu kujenga. Na sitasoma pale, lakini huwa tunasoma Mwanzo 11 ukisoma 4. Wakati mnara unajengwa, walijenga mnara, walielewana, na hivi tujenge mnara na ufike mbinguni. Walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi, walikuwa na moyo. Piga Bwana Yesu makofi. Sema.
Amen.
Unaona shetani akitaka kubomoa nyumba, mume na mke, anaingia kwa nyumba na anaingia kwa mke, mke anaongea lugha yake, mume anaongea lugha yake. Hiyo nyumba shetani ameshaitenganisha. Na watoto pia wanaongea lugha ya. Sasa unaona watoto hawaelewani na baba, baba haelewani na watoto, mke haelewani na mzee, mzee haelewani na mke. Hiyo nyumba imeshatengana na hakuna maendeleo inaweza kuendelea kama mume na mke wametengana. Hakuna baraka, hakuna lolote linaweza kufanyika mpaka wataelewana, wawe kwa lugha moja, wawe na usemi mmoja na moyo mmoja. Sema amina. Na hata leo kanisa ya Mungu, sisi tukisikia ya kwamba Moa linajenga, inatakana sisi tukuje pamoja. Haijalishi Mungu alinipeleka wapi. Mimi nikisikia ni kazi ya Mungu, Roho wa Mungu ananichochea na anasema nenda. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu, moto ulao. Na nikimfanyia naye atanijibu kwa moto. Kama kuna adui watashindwa, kama kuna watu wamenizunguka wataanguka, hawataanguka, mimi nitaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu moto ulao hujibu. Ndio ujumbe wa leo. Mungu hujibu maombi. Mwambie mwenzako, tukiwa na lugha moja katika boma, tukiwa na lugha moja kwa kazi ya Mungu, tukiwa na roho moja ya kufanya kazi, Praise God. Tukiwa na usemi olola nuko harambee ino ekhole, lazima kuna kiongozi. Mungu alipitia kwa kiongozi akasema na tupange. Ukisoma Mwanzo 11:4 walisema na tujenge, yaani sio mmoja, walisema na tujenge. Praise God. Walisema na tufanye nini? Na kwa sababu walikuwa na lugha moja, usemi mmoja, na roho moja, na moyo mmoja, walianza kujenga, na huo mnara ulianza kwenda juu. Mpaka Mungu akasema, oh, nikiwacha wawe na lugha, wawe na moyo, wawe na roho moja, kumbe mwanadamu anaweza kufanya maajabu. Haleluya! Wacha nishuke na niwatenganishe lugha, kila mtu aongee lugha ya ili mnara usifanye nini? Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo nashukuru wale ambao watakuja kwa mchango huu. Mungu atawajibu kwa moto. Praise God. Mambo yetu inabadilika. Kuna wakati walichukia Elisha. Elisha anaenda anaambia mfalme maneno ya adui wamepanga. Na Elisha anaambia mfalme, na mfalme akasema ni nani huwa anatusaliti? Akasema hapana, kuna nabii anaitwa Elisha. Na akasema nenda mkamzunguke na mkamlete. Maskari wakaenda wakazunguka mji wa Elisha. Walipozunguka, Gehazi alipoamuka akaona jeshi kubwa. Praise God. Amen. God answers by fire. God answers by fire. Gehazi aliporudi kwa nyumba akasema tumeisha. Elisha akamwambia haujaisha. Umeona nini? Eti wanajeshi. Na anasema na wenye wako upande wetu. Bwana asifiwe. Haujafunuliwa, wacha Mungu akufunue. Na Mungu akafunua. Akaona upande wao malaika wa moto. Praise God. Hallelujah. Na vile waliona hivyo, Mungu akashuka akapiga wale maadui, akawanyang'anya macho. Leo ninasema ukisimama na kazi ya Mungu, adui watapigwa radi na watanyang'anywa macho, watakuwa vipofu. Badala ya kuja watakuja waombe, wakuombe msaada. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mtu ako na adui. Lazima uwe na adui. Ninasema adui wako waliokuendea kwa waganga ili uishi, watapigwa radi na Mungu atawanyang'anya macho. Wakati huo Mungu alipiga maadui wa Elisha akawanyang'anya macho. Wakaenda kwa Elisha. Hawajui Elisha ni nani, hawajui boma na wako kwa boma. Praise God. Na wakaambiwa, wakauliza tena Elisha huyu ya kwamba tufanye namna gani? Akasema nitawaongoza kwa huyo, kwa hilo boma. Kaenda kafika huko kwa mfalme. Mungu akawafungua macho. Wakasema, oh, tumefika kwa adui mkubwa, tufanye namna gani? Mfalme akaita Elisha. Praise God. Mfalme akaita Elisha. Akasema tuwafanyie nini? Elisha akamwambia tengeneza chakula uwape wakule washibe. Praise God. Adui wako akikuja kwako leo, usimchukie, mtengenezee chakula akule. Akienda uadui utakuwa umeisha. Hataenda kwa waganga, hataenda mahali popote, lakini jina la Bwana litatukuzwa. Lakini kanisa la leo, eti adui wako lazima msimame. Usema naweza toa hii kofia ama kitambaa tupigane. Bwana asifiwe. Sio hivyo, adui mpatie chakula akula shi. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni wangapi watafanya hivyo? Wangapi watafanya? Oh, bulira toli muno nwacha khumura sialo kwa mwanange. Umulangira ingokho numudekha numulya echo barudale mwana abe mulamu yamala khubusia mwana apigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale ambao wametutangulia, na hilo ndilo neno la Mungu. Mimi namalizia hivi. God answers by fire. Mungu hujibu na Mungu atajibu maombi. Bwana asifiwe. Na atajibu maombi Kama umefanya nini? Haleluya. Wacha tuongee leo, tunataka kuongea kwa Biblia, kwa mama mmoja. Mama mupo? Mama mupo? Nataka kuongea kwa mama mwema na mume mwema kwa nyumba ya Mungu. Praise God. Hallelujah. God answers by fire. God answers a prayer. Mungu hujibu maombi. Kuna mama ukisoma 2 Kings chapter 4 verses 8 mpaka 17. Nataka watusomee mama mwema aliye na cheo. Hii harambee tumeita mtu mwenye cheo. Haleluya. Huyu mama alikuwa mwenye cheo, alikuwa na pesa. Haleluya. Sitaki kujua pengine alikuwa mwanasiasa mkubwa. Huyu mama alikuwa MP. Praise God. Na alikuwa na mume wake. Nataka usikilize vile huyu mama anakaa kwa nyumba na heshima zake. Anamheshimu mume wake. Akitaka kufanya jambo hajifanyii tu vile wamama wa leo wakifanya jambo wanajifanyia. Lakini tuige mfano wa huyu mama mwenye cheo. Tuige mama huyu MP. Praise God. Aliona mtumishi wa Mungu Elisha akienda Shunamu kila wakati akipeleka injili ya Mungu, na Roho wa Mungu akamchochea akasema, wacha nikukaribishe kwa boma, na wakati utakuwa unakuja utakuwa unakula chakula kwangu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Huyu mama na mume wake waliishi miaka mingi, hawajaona mtoto. Na neno la Mungu linasema hivi, hebu tusomee.
Wafalme wa Pili.
Sura ya 4 mstari wa 8.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 4:8.
Tutasoma mpaka 17.
8 ndogo inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo.
Yeah. Mwanamke mmoja mwenye pigia Bwana Yesu makofi. Mtu ambaye ana cheo, mtu ambaye ni MP, anapokea mshahara. Mwanamke lero bakhaye waluchiza Suluhu wa Tanzania. Ulekhola dikteta Amini Dada. Praise God. Bakhaye ni ba amani sana, ni batawala basacha. Praise God. Mwanamke ni mgumu. Unaonanga Amerika haiwezi kubali mwanamke. Sababu mwanamke, angalia tabia ya huyu mwanamke. Ako na cheo, lakini chenye anataka kufanya lazima wakae chini na mume wake amuombe. Yaani ile sauti ambayo aliomba mume wake, mpaka mume mzuri akasema na iwe hivyo. Hebu sikiliza. Mwanamke mwenye ako na cheo. Bwana asifiwe. Kuna wamama hapa. Mwanamke mwema. Praise God. Mwanamke, pigia Bwana Yesu makofi. Mwanamke mwema ukitaka kumpata unasoma Methali 31. Ukisoma pale 10 utapata mwanamke mwema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kusoma.
Akamshurutisha aje ale chakula.
Huyu mama mwenye cheo alimuomba Elisha akuje kwa boma na atakuwa anamtayarishia chakula ale. Bwana asifiwe. Unaona? Praise God. Endelea.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Bwana asifiwe. Na kila wakati huyu mama hakuwa mtu wa kuchoka, hapana. Alikuwa anasema ukiingia hapa kuhubiri Injili, utakuwa unaingia hapa kila wakati. Tumpate nani mama huyo? Tumpate Mkristo gani kama huyo ambaye anaweza kukaribisha? Ni hii kanisa tu nimeona watu kukaribisha misionari tukuhubiri si rahisi.
Mjipigie makofi. Nyinyi mnafanana na huyo mama, huyo mwanamke ambaye hakuchoka kutayarishia Elisha chakula. Bwana asifiwe. Kuna utumishi unaweza kufanya, unafikiria unafanya tu, kumbe unakopesha Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe unafanya nini? Na unapokopesha Mungu unachochea moyo wa Mungu kukupa ama kukujibu. Umekosa kitu. Angalia roho ambayo iliingia ndani ya huyu mama. Nasema huyu aingie kwangu na niwe mtumishi wake. Sina mtoto, lakini mimi ni awe mtoto wangu, nitakuwa nampikia na anaingia na nakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Aha, itakuwa namna gani mbele? Endelea.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Siku moja yule mwanamke alimheshimu mume na akamuita, wakakaa kwa meza. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakakaa na akaanza kuomba.
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara.
Tazama. Wamekaa kuja. Wamekuja na kiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa hapa haraka haraka, tuko kwa maelezo. Kaa ukiniangalia, waliangaliana. Leo hii kanisa hata mume hawezi kuita mume mke wake wa kule kwa meza. Lakini hao walikuwa wameangaliana. Huyu akamwambia, akaangalia, angalia bwana wangu.
Tazama, mimi naona ya kuwa
Tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu ambaye anapita huku na anaingia kwetu kukula ni mtakatifu wa nani?
mtu huyu apitaye kwetu mara kwa ni mtakatifu wa Mungu.
Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya! Lazima kanisa tuwe watakatifu. Haleluya! Ukisoma kitabu cha 1 Corinthians chapter 3 verse 16 inasema ya kwamba sisi ni hekalu ambamo Roho wa Mungu anaishi. Praise God. Ambamo Roho wa Mungu anafanya nini? Kwa hivyo wamekaa. Angalia huyu mtu ambaye anapita. Jamani, ni mtakatifu. Amekula hapa, hajanitongoza. Lakini huwa tunasikia tu anaombea wagonjwa na wanapona. Bwana asifiwe. Inaonekana huyu mtu ni mtakatifu wa nani? Na hivyo tuheshimu Mungu. Na hivyo tufanye nini? Aendelea.
Na kuomba
Na kuomba. Ai, angalia lugha nzuri. Ewe musachane yakharula munyanja yarera ingeke ata so ochopokea ingeke hauzunyala. Lakini angalia heshima na kuomba, lugha nzuri. Watu watakatifu wanatumia lugha nzuri wakiongea na mabwana zao. Praise God. Na mabwana zao wasikiliza. Na leo hii wa wanaume barina nde erikosi lyomo sibadaho burabahasi. Ndio sababu mambo akefuke nyumba koma. Bwana asifiwe. Wanaume hawasikii wanawake. Praise God. Ndio sababu mambo ya nyumba wa Kristo imekuwa magumu. Tunaomba hatujibiwi. Mambo yetu. Bwana asifiwe. Angalia lugha na kuomba mume wangu. Soma, endelea. Na kuomba.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Walikuwa na nyumba lakini wanasema kwa ukuta. Praise God. Tumfanyie nyumba ndogo kwa ukuta. Pigia Bwana Yesu makofi. Tujenge, tumjengee. Walikuwa wanajengea huyo ama walikuwa wanajengea Mungu? Pigia Bwana Yesu makofi. Good. Hawakuwa wanajengea Elisha, walikuwa wanamtayarishia Mungu wao. Bwana asifiwe. Ili hawana mtoto, Mungu awajibu awapatie mtoto. Praise God. Endelea. Bwana alikubali ama hakubali? Which means Bwana alisikia ama hakusikia? Hapo sasa ndio nataka kuingia.
na ndani yake tumwekee kitanda.
Na ndani ya hii nyumba Bwana akubariki. Kaa tu. Tumpigie makofi. Angalia, na ndani ya hii nyumba tuweke meza. Meza ni madhabahu. Sema amina.
Weke nini? Kitanda kwanza. Kitanda ni unyenyekevu, mahali penye atalala, mahali penye, yani tunamaanisha atanyenyekea. Praise God.
Na meza
Na meza, madhabahu, na kiti, mahali pa kukaa, na kinara cha taa, huo ni wokovu.
na kiti na kinara cha taa,
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Angalia vile anaambia mume wake. Sasa mume alisikia ama hakusikia?
na ikiwa na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Na ikiwa atakuwa anakuja, atakuwa anaingia humo ili alale hapo. Bwana asifiwe. Aha, na mume akasema,
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Bwana asifiwe. Which means mume alisikia hakusikia? Pigia Bwana Yesu makofi wanaume. Unapokuwa na mke lazima usikilize mke, na lazima mke akusikilize. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Shida ya kanisa la Kristo leo ni kusikia. Lakini neno la Mungu linasema, ukisoma Revelation 13:9 inasema walio na masikio na wafanye nini? Pigia Bwana Yesu makofi. Na chanzo cha imani ni kusikia. Sema amina. Na ukisoma kitabu cha Ezekiel 37:4 inasema ya kwamba Mungu alimchukua Ezekiel akampeleka kwa uwanja wa mifupa mikavu. Akamwambia Ezekiel nabii, unaona nini? Na Ezekiel akasema, ninaona mifupa mikavu. Haleluya. Je, mifupa mikavu inaweza kuishi? Praise God. Haleluya. Na Ezekiel akasema, Mungu unajua. Na Mungu ukisoma 37:4, Mungu akasema, Ezekiel, ambia mifupa mikavu lisikie neno. Pigia Bwana Yesu makofi. Ambia mifupa mikavu isikie nini? Kwa hivyo tunaposikia neno la Mungu, hata kama hauna nyama, nyama itakuja yenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hata kama wewe ni mgonjwa, uponyaji utakuja wenyewe, kwa sababu neno la Mungu hubeba uponyaji. Praise God. Na ukisoma Zaburi 107 inasema ya kwamba nimetuma neno na hili neno limebeba nguvu ya uponyaji ili liwatoe katika makaburi. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo mume alimsikiliza mke wake na wakafanya chumba kwa ukuta. Na walipofanya chumba kwa ukuta, mtumishi wa Mungu alikuja. Bwana asifiwe. Na alipokuja akaingia kule kwake. Vile Mungu anaweza kuingia, ataenda tu pale pake. Bwana asifiwe. Na walipokuwa sasa kule, sasa wanapumzika. Haleluya. Elisha akasema, kaambia Gehazi, na umuite mwanamke huyu, nasikia vizuri. Haleluya. Hebu tuendelee kusoma.
12 ndogo inasema, akamwambia Gehazi mtumishi wake,
Akaambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule mama.
muite yule Mshunami.
Bwana asifiwe. Mwite nani?
Naye alipokwisha kuitwa,
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele ya Elisha, akamwambia,
akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa.
sema naye. Sema sasa chenye unataka. Wakati ukishafanya kazi, wakati ukishamtolea Mungu, achia Mungu kazi yake, kwa sababu kazi yenye imebaki ni ya nani? Sasa sio ya binadamu, sio ya pasta. Kazi iliyobaki ukishatumika, unaachia Mungu kazi yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako imeingia. Iko sawa sawa. Haleluya. Endelea.
Tazama, wewe umetutunza sana namna hii,
Tazama, wewe umetutunza sana namna hii. Sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe, mwenye ako na moyo, mwenye ako na roho ya kututunza, kutupa chakula, Kila kitu kwa chumba chetu sijawahi ona. Kama hauna lolote, wacha Mungu na mbingu izungumuze kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Endelea.
Wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Ehe. Basi utendewe nini? Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa utendewe nini? Sema. Ukishamtumikia Mungu, sasa anza tu kuanza kusabua. Mungu, nimekutumikia, nataka hii. Akaogopa, akawa muoga. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo mwanamke akawa muoga. Akakimbia akasema, haya ni nini? Hebu endelea kusoma.
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu,
Yule mwanamke akasema,
mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
yes. Sema.
Akasema, basi atendewe nini?
Akamwambia Elisha, kwa sababu vile huyo mama aliongea na akatoroka nje. Bwana asifiwe.
Amina.
Na Elisha akamwambia Gehazi atendewe nini? Naye Gehazi, vile Gehazi walikuwa wanaingia katika mji huo, katika nyumba ile, hawakuona mtoto.
Gehazi,
Bwana asifiwe. Hawakuona nini? Wala hawakusikia sauti ya mtoto ikilia. Gehazi akasema hata kama huyu mama wanaishi vizuri, tajiri, lakini inawezekana hawana mtoto. Bwana asifiwe.
Amina.
Naona vile Mungu anafungua milango. Praise God. Unaona vile Mungu analeta mtoto kwa njia nyingine tofauti. Praise God.
Gehazi akajibu,
Gehazi akajibu, hana mtoto na mumewe ni which means wanaishi miaka mingi lakini hawana mtoto.
hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Ana cheo, ana pesa, lakini pesa haiwezi kumpatia mtoto. Bwana asifiwe. Ana kila kitu, kama ni nyumba nazo, kama ni boma nalo, lakini hivyo vyote haviwezi vikampa nani? Ndio sababu neno la Mungu linasema mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mtoto anatoka wapi?
Kwa Mungu.
Mungu akitaka kukupa ndiye anakupa. Praise God. Hallelujah. Hana mtoto. Basi Elisha akamwambia muite sasa. Elisha akamwambia
15 ndogo inasema, akamwambia akamwite.
Basi ukamuite, hana mtoto. Sema hana mtoto. Mwambie mwenzako hana mtoto. Mtoto anapatikana. Hallelujah. Kuna kitu kinapatikana wakati wa kutumika. Praise God. Mungu anakujibu wakati umeshatumika. Sema amina. Mungu hujibu. Sema Mungu hujibu. Hallelujah. Because his God is a consuming fire. He will answer you by fire. Piga Bwana Yesu makofi. Amina. Mwite. Alipoitwa.
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni.
Haya, unabii unaingia. Akasimama, alipoingia alisimama mlangoni. Bwana asifiwe. Alisimama sasa mlango, asikie wanamwambia anapokea sasa mtoto. Hebu inua mikono useme napokea mtoto. Sema mimi napokea kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema amina. Kuna mtu mgonjwa. Wacha nikifika tu hapo. Wango ni yangu. Alikuwa mgonjwa, amelazwa na angina kama yuko. Na wakati huo walikuwa wanajenga ile kanisa, na alikuwa ameahidiana na Mungu, ameweka 34,000 kwa kichwa penye alikuwa analalia. Kwa hivyo wakati magonjwa ilimshika, walimpeleka, hakuna mwenye alikuwa amejua pesa yenye ametairisha 34,000 ziko chini ya pilo, na aliagiana na Mungu ya kwamba hiyo pesa atapeleka kwa nyumba ya Mungu. Basi Bwana asifiwe. Alipopata fahamu kule akiwa ward, na akasema leo ni lini? Akasema ni Jumapili. Akaambia David ya kwamba David, nenda chini ya pilo penye huwa ninalalia, uchukue hiyo pesa upelekee padri yangu, ni pesa niliahidiana na Mungu ya kwamba nitatoa. Bwana asifiwe. David akasema wewe ni mgonjwa baba, tena ni nini? Akasema sitaki Mimi niliambia Mungu nitamtolea hiyo pesa, na nimekusanya kwa ndugu zenu, kwa wapi, kwa kazi za malandi zangu, nikitayarisha kwenda kupeleka kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nenda uchukue ukapeleke. David akatii, kwa sababu alikuwa akikwambia jambo usipofanya mnakosana. David akaona Wanga ni kama anataka kuamuka. David akasema, baba, ninaenda. Wanga David akatoka huko akakuja. Kwenda kweli, kaangalia chini, amefunga kwa kitambaa. Chukua 34,000. Ndio akapeleka. Akasema, na huyu mtu ni mgonjwa. Mbona anatoa pesa hata kuliko watu wote? Kumbe hiyo pesa ilibeba nguvu za uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile alivyotoa na wapasta na mapadri wakainua mikono, watu wakaomba, Mungu akasikia mbinguni, akashuka akampaka mafuta ya uponyaji. Jamani, baada ya siku mbili Wanga akapona, akakuja. Akaambia David, nilikuambiaje? Bwana asifiwe. Nitolee mimi niamuke. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Muko sawa sawa? Muko sawa sawa? Praise God. Kuna watu leo wataenda kutoa na kuna magumu ndani ya maisha yao. Milango inafunguliwa. Wagonjwa wanapona. Sema amina. Tunaendelea vizuri? Tumalize. Hebu tusomee. Angalia huyu mama. Amesimama kwa mlango, wakutendee nini? Haya, tumeinua mikono. Nasema ni nini? Haya, unabii unaingia kwamba mwaka ujao wakati kama huu utakuwa umebeba mtoto. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Mungu ujibu ajibu. Mungu ujibu ajibu. Mungu anajibu maombi. Bwana asifiwe. Baada ya kutumika atakujibu. Baada ya kutumika atafungua milango. Baada ya kutumika ataleta njia mahali hakuna njia. Baada ya kutumika utamuona Yesu kwa nyumba. Baada ya kutumika utaona watoto wakiandikwa kazi. Sema amina. Sema amina. Piga Bwana Yesu makofi. Tena chenye na huyu mama, hakujali ya kwamba huyu ni wa kanisa gani, huyu ni wa dini gani. Alikaribisha mtumishi wa Mungu vile mumenikaribisha, hamjali ni mtu wa imani gani, lakini mishonari lazima alete neno la Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa? Inaingia haingii? Mama mlangoni anasema namna gani? Alipoambiwa unabii akasema, mtumishi wa Mungu nakuheshimu sana. Sema amina. Eti mtumishi wa Mungu ninakuheshimu sana. Usiseme uongo. Hakuna siku unabii utakuwa uongo. Pigia Bwana Yesu makofi. Hakuna siku roho ya Mungu itasema uongo. Kwani inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala jute kwa lile ambalo amesema. Kama ni kubariki, yeye ndiyo mwenye baraka. Kama ni uponyaji, yeye ndiye daktari wa madaktari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawezi kujuta. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu anaweza kujuta. Ndaboresa. Bwana asifiwe. Ndaboresa. Si sawa sawa? Ehe, endelea.
Akasema, panapo wakati huu mwakani
Akasema unabii, panapo wakati kama huu
utamkumbatia mwana.
utampata mtoto.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu,
Mwanamke akasema, la, wewe mtu anatumia mafuta mazuri, hajatumiako lugha ingine. La, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiseme uongo.
usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hakuna siku roho wa Mungu atasema uongo. Pigia Bwana Yesu makofi wapendwa. Haleluya. Simama katika Uone kama Mungu hata kujibu. Mungu alijibu Paulo akienda Damaski, eti anaenda kuua, kakutana na Yesu. God answers by fire.
Fire.
Paulo alibaki na macho. Baki na macho. God answers by Praise God.
Fire.
Pigia Bwana Yesu makofi. Je, Mungu alijibu ama hakujibu? Hebu tumalizie ili tuanze maombi.
17. Yule mwanamke akachukua mimba.
Inasema haya, sikia. Mwanamke alichukua nini?
Mimba.
Which means unabii ulifikia, ulitimizwa, si ndio?
Yes.
Which means Mungu alijibu, si ndio? Pigia Bwana Yesu makofi. Biblia inasema mwanamke mtasa akachukua mimba na akapata mimba. Bwana asifiwe. Mwanamke tasa akazaa. Haleluya. Na utukufu na heshima ikaingia kwa hiyo nyumba, kwa sababu alimheshimu Mungu kwanza. Maliza. Inasema namna gani?
Yule mwanamke akachukua mimba.
Mwanamke alichukua nini?
Mimba. Akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani.
Akazaa mwaka mtoto mwanamume.
Mume. Kama Elisha alivyomwambia.
Kama Elisha alivyomwambia. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukisoma kitabu cha 1 Samuel chapter 2 verses 30, hebu tusomee. Ninawaheshimu wanaoniheshimu. Pigia Bwana Yesu makofi. Unapoheshimu Mungu, unapoheshimu baba na mama, utapokea heshima. Praise God. Hebu tusomee ili tuamuke, tuombe.
Samueli wa kwanza kubwa
1 Samuel chapter 2 verses 30.
2 kubwa ndogo 30. Samueli wa kwanza inasema, kwa sababu hiyo
Inasema, kwa sababu hiyo
Bwana Mungu wa Israeli asema,
Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli
ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako
nalisema ya kuwa nyumba yako Eli na nyumba ya baba yako Eli itakwenda mbele zangu milele.
na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana
Lakini sasa ninakataa kwa sababu ya dhambi ya watoto wako. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya dhambi ya watoto wako nakataa. Haleluya. Praise God. Kwa nini?
Jambo hili na liwe mbali nami,
Jambo hili na liwe mbali nami,
kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu,
kwa sababu nitaheshimu wale wanaoniheshimu.
na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Na wakinidharau, mimi nitawadharau. Sema amina. Ndio sababu ukidharau Mungu leo, naye Mungu atakudharau. Ukimheshimu mtu utumike, naye Mungu atakuheshimu. Bwana asifiwe. Tuko sababu tuko pamoja. Haleluya. Wangapi wanapokea roho hiyo spirit ya kuheshimiwa? Aha. Bwana asifiwe. Wangapi wanapokea roho wa yule mama? Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Haleluya. Namaliza. Kulikuwa pale na mtumishi anaitwa Mwalimu Otula. Mwalimu Otula alitafuta sana mtoto. Aliposikia injili hii, alikuwa na ng'ombe. Akatoa ng'ombe akapeleka kwa madhabahu. Alipopeleka ng'ombe kwa madhabahu, roho ya Mungu ikasema watu waende kwa nyumba ya Bon ya mwalimu wafunge siku 7. Watu walipoenda siku 7, mtoto akapatikana anaitwa Faith. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wapendwa, kule Bondo kulikuwa na mzee alikuwa na watoto wake. Kila wakati hawa watoto walikuwa na spirit ya rejection.
Wakienda kutafuta kazi, wengine wanachukuliwa na ye, wao wanabaki. Akasikia ujumbe huu. Yule mzee alikuwa na 100,000, amengojea hii pesa aende anunue kazi. Na akasikia ujumbe huu. Bwana asifiwe. Mzee, kulikuwa na kanisa mcha kwa kanisa lao, akachukua 100,000. Akasema, Mungu, kama wewe ni Mungu na hii ndio pesa niko nayo kwa maisha yangu, ninalilia watoto wangu wapate kazi. Wacha kazi itoke kwa madhabahu niingie ndani ya watoto wangu wapate kibali cha kipekee. Mahali popote wanapoingia wapate kibali na wachukuliwe. Mzee akachukua pesa akaweka kwa bahasha akapeleka kwa madhabahu bila mtu kujua, bila kuombewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Akalilia Mungu siku tatu na akawacha hiyo bahasha huko. Kurudi nyumbani. Jumapili pastor kukuja, wanaona bahasha kubwa na pesa. Akasema devil ndio ameleta. Akasema mzee amenyamaza, akasema acha Mungu tenda. Na Mungu ataenda. Baada ya mwezi, Bwana asifiwe, wanajeshi wanaenda kuchukuliwa. Huyo mtoto alichukuliwa wa huyo mzee. Mzee alienda kwa madhabahu akitetemeka. Bwana asifiwe. Akasema nimeona Mungu. Kumbe Mungu anajibu maombi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kuna mtu ako katika hali hiyo, analilia watoto wake wako na spirit of rejection. Siku ya leo Mungu anaibadilisha, na nani ataibadilisha? Ni wewe utaibadilisha kwa kutumika. Pigia Bwana Yesu makofi. Asante sana, asante sana. Imefika wakati wa kuombea watu wote. Hebu simama tu mahali ulipo. Praise God. Simama tu mahali ulipo. Nataka kuombea wagonjwa, nataka kuombea watoto wetu, nataka kuombea Mungu afungue milango na madirisha. Haleluya. Yale mafuta mumesimama nayo kwa kujenga nyumba ya Mungu hii. Bwana asifiwe. Na siniitishe tu Mungu asikie na ajibu maombi. Praise God. Mumetoka mbali. Milioni ngapi zimeenda? Mumejinyima. Hebu inua tu mkono na ufunge na uanze kuomba Mungu ya kwamba kama ni mtoto napokea, kama ni watoto wangu kazi, wacha nipokee leo. Hebu inua tu mikono juu na uanze kuzungumza na Mungu. Anza tu kuzungumza, kila mtu ainue mikono juu. Anza kuzungumza na Mungu. Mwambie